Mtoto asipotembea kwa wakati, wasiposhughulikiwa, anageuka anakuwa mlemavu. Asipoona kwa wakati, isiposhughulikiwa, anageuka anakuwa mlemavu. Asipotambaa kwa wakati, asipoongea kwa wakati. Kwa ni kitu cha kuhangaika nacho, ni kitu cha kukishughulikia. Kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa mujibu wa neno la Mungu, Mungu alipotuleta duniani kuna mahali alitutoa. Na hiki kitu ni muhimu sana kukifahamu, kitakusaidia. Haukuja duniani from nowhere. Ulikuja duniani kutoka mahali. Ulikuwa wapi? Usipojua kujiuliza hilo swali, ni ngumu sana kutafuta spidi ya Mungu kwenye maisha yako. Wakati Mungu anazungumza na Yeremia, maana leo ninataka tutengeneze msingi mzuri utakao kusaidia kukutengenezea hasira ndani yako ya kufuatilia baadhi ya vitu ambavyo unaona haviendi kwa spidi Mungu aliyoikusudia. Mungu wakati anazungumza na Yeremia kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 4, alimwambia Yeremia, na Yeremia ndiye anayetusimulia hapa, anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla haujawekwa kwenye tumbo la mama yako Mungu alikujua. Okay, alikujua wapi? Maanake kuna mahali mlikuwa mna mahusiano. Mahusiano yako na Mungu hayajaanza kwenye tumbo la mama yako. Mahusiano yako na Mungu hayajaanza kwenye ukoo wenu. Mahusiano yako na Mungu hayajaanza kwenye familia yenu. Yalianza mahali pengine. Na maandiko yanasema kabla Mungu hajakupeleka kwenye hilo tumbo la mama yako mlikuwa mna mahusiano tayari. Maanake mlikuwa mnafahamiana. Lakini mlikuwa mnafahamiana wapi? Lazima uwe na majibu ya hilo swali. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukisoma kwenye Waefeso sura ya kwanza, Waefeso ile sura ya kwanza na ule mstari wa 3, Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kama vile alivyotuchagua lini? Sema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa mwambie jirani yako ulichaguliwa kabla dunia haijatengenezwa. Alafu mwambie alikuwa wapi? Mwambie sasa alikokuwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ni muhimu sana kuelewa hicho kitu. Kuna mahali mahusiano yako na Mungu yalianza.
Yes.
Kuna mahali mahusiano yako na Mungu yalianza kabla haujaletwa duniani. Na haya mambo mawili ni ya msingi sana kwako, yatakusaidia. Tulikotoka kulikuwa ni kwenye umilele. Hakuna muda, hakuna mchana, hakuna usiku, hakuna mwaka, hakuna miaka, hakuna maono. Kule tulikokuwa ni kwenye umilele. Unapokuja duniani, umekuja kwenye eneo ambalo lina muda. Ukiona umepelekwa mahali pana muda, ukiona umepelekwa mahali pana muda, uwe na uhakika hapo ulipopelekwa ni temporary, ni eneo la muda mfupi. Popote pale ukienda, ukikuta tu ratiba, ujue kabisa hautakaa hapo. Hautakaa hapo. Popote ukienda wakakwambia itaanza saa 2, ujue kabisa itamaliza saa ngapi. Lazima waweke. Wakikwambia hii sherehe itaanza muda huu, ujue wameweka na muda wa kufanya nini? Wa kumaliza. Wakikwambia mazishi yataanza muda huu, ujue wameweka na muda wa kufanya nini? Wa kumaliza. Ukiona mahali popote pamewekwa muda, ukiona pamewekwa muda, maana yake sio eneo lako la kudumu, ni temporary. Haleluya. Kwa hiyo kule tulikokuwa tunafahamiana na Mungu kulikuwa hakuna muda. Kule Mungu alikokuwa anatufahamu kulikuwa hakuna muda. Lakini akakutoa mahali ambako hakuna muda, Akakuleta mahali penye muda. Lengo lake lilikuwa ni nini? Na itakushangaza sana, Mungu anapoitengeneza dunia, cha kwanza anachoanza kukitengeneza muda. Ndio kitu cha kwanza Mungu alichoanza kukitengeneza. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mungu alianza kushughulika kwanza na majira. Kabla hajamleta mwanadamu, alitengeneza kwanza majira, alitengeneza kwanza mfumo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ili mwanadamu akija aje kwenye nini? Kwenye muda. Mwanadamu akija aje kwenye muda. Tafsiri yake ni nini? Asifikiri anakuja kuishi huku milele. Asije akafikiri huku ni permanent place. Asije akafikiri atakaa hapa siku zote. Kwa akamwekea kwanza muda. Ukiona umewekewa muda, maana yake umewekewa ukomo. Umewekewa ukomo. Ukiona umewekewa muda, uwe na uhakika watakufuatilia, watakufanyia evaluation, watakufanyia assessment. Muda unadai evaluation. Muda unadai assessment. Muda unadai kujua umetimiza kwa kiwango gani. Ndio kazi ya muda. Bwana asifiwe. Kwa Mungu akatuleta, akatuweka kwenye muda. Alafu muda wako ukiisha, anakutoa tena, anakurudisha tena kwenye umilele. Haya mambo yanatakiwa yakufikirishe. Jina la Yesu libarikiwe. Umetoka kwenye umilele. Hakuna mchana, hakuna usiku. Hakuna anayekuuliza kama umekula au hujala. Hakuna anayekuambia maono yako ni nini, malengo yako ni yapi. Umetoka huko, unaletwa huku. Unatakiwa uwe na malengo, unatakiwa uwe na maono, unatakiwa ujue cha kufanya, unatakiwa ujue unaenda wapi, unatakiwa ujue umepewa muda gani, unatakiwa ujue mazingira, unatakiwa ujue kila kitu ukifika hapa. Alafu huo muda uliopewa ukiisha, hawataki kujua umetimiza hujatimiza, umefanya hujafanya. Cha msingi muda uliopewa umefanya nini? Umeisha. Wanakutoa hapo, wanakurudisha tena kwenye nini? Kwenye umilele. Mbaya zaidi ni kwamba utakapoenda safari hii, wanaenda kukuuliza maswali. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tulikupa miaka 40, uliifanya nini? Tulikupa miaka 70, uliitumiaje? Tulikupa miaka 80. Sasa kila mtu Mungu amempa kulingana na kitu alichoweka ndani yake. Biblia inasema wazi kabisa, ukipewa vichache utadaiwa vichache, ukipewa vingi utadaiwa vingi. Kwa muda tuliopewa, tumepewa kulingana na vitu tulivyobebeshwa. Na ndio maana kuna mtu anakuja huku duniani kapewa miaka 7 tu. Usije ukamdharau. Utashangaa siku utakayokutana naye kule mbinguni. Maana naye ana taji yake ya miaka 7. Na kuna mwingine amekuja huku duniani kapewa miaka 3, utashangaa kukutana naye mbinguni. Mwingine kila aliyekuja huku duniani, kila aliyekuja duniani alipewa muda na alipewa kazi ya kufanya. Unaweza kusema sasa mtoto amekufa na miaka 7, amefanya kitu gani? Ngoja usubiri siku utakapoenda kule, utashangazwa. Unaweza kukuta taji yake inameremeta kuliko ya kwako. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini kuna mwingine amekuja, kwa sababu sio kila mtu lazima afanye yeye. Kuna watu wengine ndani yao wamewekewa neema ya kuforce wengine kufanya. Wengine wamewekewa neema ya kuwalazimisha wengine kuwasaidia. Wewe hujaona mtoto anapatanisha baba na mama walioachana? Kwa mtoto anakaa katikati yao, ndio kazi aliyopewa. Kimaliza hiyo kazi anaondoka. Madamu aliifanya kwa uaminifu. Madamu aliifanya kwa uaminifu. Kwa unaweza kusema mtoto wa miaka 7 amefanya kazi gani? Kuna mwingine anaondokea tumboni. Anaondokea tumboni. Lakini kumbuka aliwahi kulazimisha huyo mama kuishi maisha ambayo hakuyataka. Lakini kuna watu wengine walipomuona huyo mama ni mjamzito wakalazimishwa kuishi maisha ambayo sio yenyewe. Kuna maamuzi yalifanyika tofauti, kuna vitu vilifanyika tofauti, kuna maeneo yalitengenezeka katika njia ya tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna mtu tumboni anayewalazimisha. Alipomaliza kazi yake akaondoka.
Unaweza ukasema haikuwa riziki bwana. Wewe ndio unaona haikuwa riziki. Lakini mbele za Mungu huyo mtu alipewa miaka 9 ya kukaa tumboni, na alipomaliza miezi yake 9 ya kukaa tumboni akaondoka. Kila mtu aliyekuja huku, maadamu mimba ilitungwa ni mtu na amepewa time ya kuhakikisha kitu kilichoko ndani yake kinatimia. Tunakwenda sawa, mtu wa Mungu? Na ndio maana ni hatari sana kwa wale wanaotoa mimba, kwa sababu yeye anaamini ni kitu. Mimba ikishatengenezeka hata kama ni ya wiki 2, ni mtu na amelibeba kusudi. Na tayari siku ya kwanza aliyoanza kuhesabiwa ndio siku hiyo hiyo kusudi lake lililokuweko ndani yake lilianza kutimia. Siku hiyo hiyo. Kwa alianza kutembea na hilo kusudi, alianza kutembea na hilo kusudi. Daktari alipojua huyu mama ni mjamzito akambadilishia mifumo ya maisha. Yule mama alipojua yeye ni mjamzito akabadilisha mifumo ya maisha. Alipowaambia wengine mimi ni mjamzito, kuna vitu vika change, kuna maamuzi yalibadilika. Nataka nikuhakikishie kila mahali vitu vina change, lakini ni mtoto ana wiki 3. Yuko tu kule tumboni. Na ndio maana ukimuua ni sawa na kwamba umeua mtu mwingine. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ninazungumzia muda ambao Mungu anampaga mtu. Kwa kuna watu wamepewa miaka 10 tu. Ndio miaka aliyopewa. Akimaliza hiyo kazi anaondoka. Mwingine amepewa miaka 20, akimaliza hiyo kazi anaondoka. Mwingine amepewa miaka 40, mwingine amepewa miaka 30, mwingine amepewa miaka 50, mwingine kapewa 100. Mwingine kapewa 120, mwingine kapewa 150, inategemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha msingi muda uliopewa unapoisha unaondoka. Ninachozungumza kitu gani? Muda uliopewa ndio wenye thamani kwenye maisha yako. Huo muda uliopewa siku zote ndio wenye thamani. Hebu sema ndio wenye thamani. Vita iliyopo na madhabahu za giza ni moja tu. Shetani hahangaiki na wewe, anahangaika na muda uliopewa. Anajua muda uliopewa unaenda kuleta matokeo kiasi gani kwenye ufalme wa Mungu. Ibilisi anajua. Kwa vita nyingi unazopigana, magumu mengi unayokutana nayo, Ibilisi hapambani na kila kitu. Anapambana na muda wako. Anapambana na muda wako. Maana ndio wenye value, ndio wenye thamani. Ukiona kuna vitu haviendi, usije ukafikiri shetani ana shida na sura yako. Shetani hana shida na umbile lako. Shetani hana shida na wewe ni wa kiume au ni wa kike. Shetani ana shida na nini kimewekwa ndani yako. Nini kinatakiwa kuzaliwa kwenye majira na wakati. Nini kinatakiwa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo elewa hicho kitu kwamba ulikotoka ni kwenye umilele. Mlikuwa mna mahusiano na Mungu. Yale mahusiano yalikuwa yana kazi gani? Mungu alikuwa lazima awe na mahusiano na wewe kwa sababu huku duniani hatuletwi bila sababu. Na ndio maana ninapozungumza na wewe kuna watu hawajaja duniani. Kama Yesu atakuwa hajarudi, kuna mamilioni ya watu hawajaja bado. Ile kwamba kuna mmoja anaonekana mtoto, mmoja anaonekana kijana, mmoja anaonekana mzee, hizo ni formula tu za huku duniani. Na kwa sababu ya majira na nyakati tulizopewa. Lakini kitu ninachotaka ujue, kila mtu ana kitu alichokibeba kwa majira na kwa wakati. Kwa saa unapokuja duniani, kuna mtu mwingine anatakiwa kuondoka. Na ndio maana kuna mtu anaitwa mtoto, kuna mtu anaitwa kijana, kuna mtu anaitwa mzee. Bwana asifiwe. Hiyo inakusaidia kujua ni vipindi vimepishanishwa. Na Mungu anafanya kwa makusudi. Wengine wanaondoka, wengine wanaingia. Ni kama tumepewa bachi ya miaka 100 100. Hebu sema 100 100. Miaka 100 ikifika, kuna kundi la watu linakuwa linaondoka. Kuna kundi la watu linaondoka, kuna kundi la wengine linafanya nini? Linaingia. Ukiona kuna mtu anaondoka, ujue kuna mtu mwingine anaingia. Mpaka Yesu atakaporudi. Hawa wanaokuja kule walikotoka wameambiwa kabisa, unakwenda duniani kufanya 1, 2, 3. Muda uliopewa ni huu. Maelekezo ni haya. Haya, nenda. Alafu mtu anatengenezeka kwenye tumbo la mama yake.
Tunakwenda sawa, mtu wa Mungu? Na ule muda ukifika, kuna yule malaika ambaye anashughulika kuwaondoa watu. Kwa muda ukifika, anakuja anakuambia, ndugu, kama mahusiano yako na Mungu ni mazuri, Roho Mtakatifu atakusaidia mwenyewe. Ndugu, ni muda wa kuondoka. Ni muda wa kuondoka. Ni muda wa kuondoka. Na ndio maana Nabii Isaya alimfuata nani? Hezekia. Akamwambia, ndugu, kwa mujibu wa ratiba tulizonazo, jina la Yesu libarikiwe sana. Kwenye ulimwengu wa roho inaonyesha it is your time to go. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu anataka kutufundisha. Daudi akati anamuomba Mungu, anamwambiaje Mungu? Utufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Kwa nini anataka kufundishwa kuhesabu siku? Kwa nini anatafuta moyo wa hekima? Kwa sababu tukijaga duniani tunafikiri tumekuja kukaa milele. Kwa hiyo hatuwajibiki tunavyotakiwa kuwajibika. Hatutafuti sababu kwa nini tupo. Hatutafuti kujua tunaondokaje. Kwa hiyo unaishi kama vile huku ni kwako. Nani nikwambia duniani ni kwako? Duniani sio sebleni kwako. Sebleni kwako ni mbinguni. Na ndio maana Biblia inasema sisi ni wapitaji na wasafiri ulimwenguni. Hata kama utaishi miaka 150 ni mpitaji tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haya ninakusemesha kwa sababu kwa nini tufuatilie kukabiliana na kupambana na roho zinazotuchelewesha? Kama hujui muda uliopewa, huwezi kujua thamani, huwezi kujua thamani ya kitu ulicho nacho ndani ya huo muda. Ngoja nikupe mfano mwepesi utakusaidia. Yesu alipokuja duniani alipewa miaka 33 ya kuishi duniani. Tunakwenda sawa? Maana alikuwa mwanadamu kamili. Ndivyo Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muda wa kufanya kazi ulikuwa miaka mingapi? Mitatu tu. Na ndio maana kasome injili zote, unamuona Yesu anatambulishwa anapozaliwa. Na vita zote zinazotokea wakati wa kuzaliwa kwake. Baada ya hizo vita kutokea na kila kitu, ulimwengu wa roho unazima. Hawahangaiki naye tena. Ni kama kile kitu kinapotea. Anaanza kuishi maisha ya kawaida. Haendi tena kule alikozaliwa, anaenda Nazareti. Kwa sababu maelekezo yalisema kwamba usirudi tena huko. Maana kuna mtoto yule jamaa alikuwa anatafuta ile roho. Sasa nendeni Nazareti. Kwa hiyo wanaenda Nazareti, wanaanza kuishi Nazareti. Wakiwa kule Nazareti wanaishi kama watu wengine. Wanaishi kama watu wengine. Kafuatilie muda wa kazi ulipofika. Miaka mingapi? Mitatu. Roho Mtakatifu hakusubiri mtu. Hakusubiri maelekezo ya mtu. Biblia inasema akamchukua katikati ya familia, katikati ya ukoo, katikati ya jamaa. Yesu hakuaga mtu. Akapelekwa na Roho Mtakatifu wapi? Nyikani. Siku ngapi? 40. Hawajui yuko wapi, anafanya nini. Wakaanza kumtafuta. Inawezekana waliripoti kwenye vituo vyote vya polisi. Lakini ni muda ambao anatakiwa aanze nini? Aanze kazi. Inawezekana walienda kwa balozi, hatujamuona. Walienda kwa majirani, vipi mmemuona huko? Mmemuona huko? No, ni muda wake wa kuanza kazi umefika. Hawezi tena kuwepo popote, hawezi tena kukaa na kila mtu, hawezi tena kufanya kila kitu, hawezi tena kumsindikiza mamake kwenye sherehe kama alivyomsindikiza kule Kana. Hawezi tena kumsaidia Yusufu kwenye shughuli zake. Kwa nini? Kwa sababu ni muda umefika wa kitu alichokibeba kukifanyia kazi. Alipokwenda kule nyikani, maandiko yanasema malaika walikuwa wakimtumikia na Roho Mtakatifu amekaa kule. Nini wanachokifanya? Wanaanza kuijenga ile roho yake, wanaanza kuondoa ubinadamu, wanaachilia nguvu za Mungu ndani yake, wanaondoa yale mazoea yaliyokuwekwa na watu, wanapandikiza kitu kingine kitakachomsaidia kwa hiyo miaka mingapi? Mitatu. Wanatengeneza ujasiri ndani yake, kwa sababu kazi alionayo sio nyepesi. Atakutana na kila aina ya upinzani, atakutana na watu wabaya, atakutana na mitego, atakutana na maswali yasiyo na maana. Kwa hiyo Anamtengenezea ile courage, anamtengenezea ile nguvu, anamtengenezea ule uwezo. Hakuna kula, hakuna kunywa. Yesu, muda ulionao ni miaka 3 tu. Ukicheza hapa mzee, lile kusudi halitimii. Ratiba yako ikishatoka hapa, hakuna kurudi nyumbani kwenu. Ukishatoka huku nyikani, hakuna tena kwenda kulalia lile godoro la baba yako. Hakuna tena kwenda kulalia lile godoro la mama yako. Ukitoka huku nyikani, usitegemee tena utaenda kukaa vikao vya familia. Ukitoka huku nyikani, usitegemee tena utaenda kuhudhuria harusi zao. Ukitoka huku nyikani, unaenda kupambana na kusudi ulilolibeba. Kusudi ulilolibeba Yesu linaanzia nyikani, linaishia msalabani. Hakuna kitu tena hapo katikati cha kusema sijui nitadili na fulani, sijui nitafanya kitu gani. No. Kwa nini? Kwa sababu huu muda umekuwa purified, huu muda umetakaswa, umekuwa sanctified. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu maalum ambacho lazima kizaliwe kwenye muda huu. Wakikuweza kwenye muda huu, kusudi halitimii, kusudi halifanikiwi. Tunakwenda sawa? Na ndio maana shetani kikamshtua alipotoka tu nyikani, shetani huyo hapo. Shetani akasema huyu atanivuruga. Hivi umesha kufikiri kwa nini Yesu atoke tu nyikani afu akutane na shetani? Bwana Yesu asifiwe. Na shetani kaja mwenyewe, hakutuma mtu. Halo. Si unajua wewe unatumiwaga mapepo. Unatumiwaga nguvu za giza. Amewahi kuja mwenyewe nyumbani kwako? Akija mwenyewe unaweza usiamke. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Biblia inasema sisi tunashindana na falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Shetani hayupo hapo. Hayupo. Tunakwenda sawa? Wote hao ni watumishi wake. Lakini ndio tunaopambana nao sisi. Ndio tunaopambana nao. Na wengine wanakuchosha hujapata kuona hata ulali. Kisa wakuu wa giza. Kisa majeshi ya pepo wabaya. Bwana asifiwe sana. Lakini kafuatilia kilichotokea. Alienda mwenyewe. Alienda mwenyewe. Na Yesu ni mwana wa Mungu, anamjua. Alipomtazama namna hii akasema leo nimetembelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akamwambia ninajua kilichokuleta. Akamwambia ninajua kilichokuleta. Sasa usihangaike sana. Si unisujudie tu. Haleluya. Maana ukinisujudia nitakupa. Nitakupa. Hiyo tafsiri yake ni nini? Ninajua kilichokuleta huku duniani. Ninajua unachohangaika nacho. Tafsiri yake ni nini? Kwa nini umehangaika kiasi hicho? Umeacha ule utukufu ninaoujua. Umeacha ile enzi ninayoijua, ile mamlaka, yale madhabahu ya kule mbinguni. Umeacha tu kwa sababu unataka kumrudishia mwanadamu ufalme. Unataka kumrudishia umiliki na utawala. Usihangaike sana. Nisujudie tu. Sasa hivi hivi vyote viko kwenye mikono yangu. Unajua nini anachotaka kufanya shetani? Anataka kuzuia lile kusudi ambalo huyu amelibeba lisije likafanya nini? Likatimia. Lisije likatimia. Na akaanza kumpa mitego. Akaanza kumpa mitego. Na Yesu kila alichoulizwa, kila alichoambiwa, alijibu kwa neno. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Na shetani alipogundua ni neno linatumika, naye akaanza kutumia neno. Naye akasema imeandikwa. Yesu aliposikia shetani naye ameingia kwenye neno, yeye akasema imenenwa. Haleluya. Bwana akupe mbinu za kuwatoka maadui zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akupe mbinu za kuwatoka wanapokuja na mitego yao. Lakini nini nilichotaka ukione? Nilichotaka ukione ni hiki. Muda aliopewa ni miaka mingapi? 3. Vita ilianza asubuhi. Ngoja nikwambie, siku utakayojua muda uliopewa na ukaanza kufight kwenye ulimwengu wa roho juu ya kitu ambacho Mungu amekupa na ukaanza kushughulika nacho, ndio siku vita yako itakapoanza. Halo. Bwana asifiwe. Maana shetani anasema amejua. Amejua. Kuna watu wengi sana wanaishi maisha ya kawaida kwa sababu pia hajui cha kufanya. Kwa sababu pia hajui cha kufanya. Kwa anaamini ataishi siku zote. Anaamini ataishi siku zote. Mtu asikudanganye, mtu wa Mungu. Hatutaishi siku zote. Mahali tutakapoishi siku zote ni kwa Baba. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Huku tuko kazini, mwambie jirani yako tuko kazini.
Mwambie tena tuko kazini. Haleluya. Sasa niulizie jirani yako, ofisi yako ni ipi? Tumekubaliana tuko kazini. Kama tuko kazini lazima ujue ofisi yako. Lazima ofisi yako ambayo amekupa huku duniani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Utaijua tu vizuri madam Mungu ametupa muda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu gani nilichotaka ukione? Kwa hiyo Yesu anapoanza ile kazi, hakikuwa kitu chepesi. Hakurudi nyumbani. Hakulalia tena lile godoro. Hakurudi kwenye zile kampani zake. Hakurudi huko. Marafiki zake hawakumuona tena. Maana alikuwa nao, aliocheza nao akiwa mdogo. Hawakumuona tena. Yusufu na mama yake Mariamu wakasema huyu mtoto hatujamuona siku nyingi. Wamepeleleza, wamepeleleza, wakaambiwa yuko sehemu fulani. Si wakaondoka, si wakaenda. Walipofika pale wakagonga, tumeambiwa yuko. Hawajui saini mtu mwingine ameshaanza kulitumikia shauri la Mungu. Wakaenda kule ndani wakamwambia baba yako na mama yako wako hapo nje wanakutafuta. Kasikilize jibu walilopewa. Alisema nenda kawaambie baba yangu na mama yangu ni wale wanaolisikiliza neno la Mungu na kulifuata. Kwa hiyo wakitaka sasa hivi haya ni majira mapya. Kwenye majira haya mapya wanatakiwa wakae hapa wasikilize neno la Mungu. Hawawezi kuambatana na mimi hapa wakaendelea na majukumu yao ya kawaida. Usije ukafikiri ni kitu chepesi kama ndio mtoto wako amekujibu namna hiyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini nini ninachotaka uone? Nataka uone, yani sasa hivi maisha yamebadilika kwa sababu anadili na time. Anadili na muda. Na kuanzia pale kafuatilie, ndipo Biblia inasema akaanza kujulikana. Maneno anayozungumza yamejaa uweza. Kuanzia hapo akaanza kuponya, akaanza kuokoa, akaanza kufufua. Na ndio maana hata alipoenda Nazareti, siku ameenda sasa kwao, maana ilibidi aende. Sasa fikiria, wamemsikia huko. Bana, nimesikia Tanga kule, tumesikia Tanga alifufua mtu. Tumesikia huko sijui alienda mpaka Mbeya. Ehe, Mbeya alifanyaje? Mbeya kuna viwete walitembea. Ehe, tumesikia kule Arusha, kule Arusha bana, nasikia watu walikuwa wamejaa. Alafu ndio siku anarudi Iringa sasa. Ameishigi hapo Kihesa. Bwana Yesu asifiwe. Wanamfahamu. Unafikiri nani atamkubali? Wanasema mtoto amekuwa Freemason. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana akiwa pale, kila alichokuwa anakifanya wanakikagua. Akiongea wanamkagua. Akijaribu kutoa hoja wanamkagua. Na wajanja wale watu wakampa kabisa, wakamwambia leo natuongozea wewe. Wakampa, wakamwambia leo tusalimie. Yesu asifiwe sana. Naye akanyoka pale pale kwenye maneno ya Nabii Isaya, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Wakasikiliza wakasema tumempata. Alafu alipomaliza akasema niwaache hawa? Siwaache. Akamwambia sikilize, maneno haya leo yametimia. Tafsiri nyepesi ni nini? Yule ambaye Isaya alikuwa anamzungumza ndio huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hiyo vita iliyoinuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu amekibeba cha wakati huo, cha majira hayo. Vita iliyoinuka ni vita ya kumpoteza. Hawakumhurumia kwamba ni kijana wetu. Hawakusema ni mtoto wetu kakosea. Hawakusema wazee wakae naye pembeni. Maana katika hali ya kawaida mtoto akikosea tunasema wazee wakae naye pembeni wamshauri. Inawezekana mtoto huyu hawakusema, walisema tunapoteza huyu. Kwa nia moja wakamkamata, peleka nje ya mji, wanataka kumpoteza. Nguvu za Mungu zikashuka. Afu akapita katikati yao, hawakumuona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote yanatokea kwa sababu nini? Lazima hivyo vitu vyote vifanyike kwa sababu ni time, ni muda. Na kuna maeneo alikuwa akiponya, anawaambia watu msieleze mtu yoyote kilichofanyika huku ndani. Umesha kujiuliza maswali? Wewe ukifanya kitu fulani kazuri unataka kila mtu ajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wasipojua unajisikia vibaya, yani hawajajua hili tukio jamani, nilivyohangaika hivi. Yani jinsi ambavyo hivi nimenania hawajajua. Yani kuna namna fulani unajisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa Yesu ilikuwa tofauti. Kwa Yesu ilikuwa tofauti.
Anafufua, akishafufua anasema usijaribu kusema popote. Acheni hili jambo liishie humu ndani. Sasa kaangalie kadi alivyowazuia ndivyo walivyosema. Kwa hiyo usihangaike mtoto wa Mungu, usihangaike. Jambo jema litajipeleka lenyewe. Haleluya, haleluya.